Ibn Umar. Mimi naitwa Shafii Omar au maarufu kama Jk Comedian. Ni Muislamu mwenzenu, lakini katika majina haya tuliojipa huko, watu wengi sana nilikuwa nikikutana hata na mashehe wananiuliza, wewe kwenye sherehe hii umekuja, lakini wewe Muislamu? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kukutana na Imamu Suleiman.
Suleiman
Na huu msikiti gani?
huu, lakini kwa imamu wa Mtambani.
Huu unaitwaje?
Takwa.
Takwa. Basi nimefurahi sana. Na niseme tu ndugu zangu Waislamu, kama Mwenyezi Mungu anavyosema na hadithi mbalimbali zinazungumza, tupo katika mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane, tupendane kama alivyosema katika aya zake, wa'tasimu bihablillahi jami'an, hasa katika masuala ya kidini. Na vile vile tusisahau kusema kwamba popote tunapokuwepo basi tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu kama alivyosema, ittaqullah haithuma kuntum, tumche Mwenyezi Mungu popote tulipo, kwa sababu sasa hivi ni muda ambao hatujui muda wala saa wa kuweza kuondoka katika mgongo wa ardhi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nimeitwa kwa swala moja, na mimi nikwambie Imamu Suleiman, hili bwana linaleta chachu sana kwenye masuala kama haya. Baada ya kusema hayo, niseme naomba, tarehe ngapi sherehe yetu?
Tarehe 27.
Tarehe 27. Basi tumsikilize aliyekuwa mtangazaji wa ITV Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, sasa hivi ni mkuu wa wilaya, akitangaza tukio la kuelekea tarehe 27 na wageni rasmi watakiwa kina nani. Tumsikilize. Habari za muda kama huu mtazamaji wangu, na mimi msomaji wako si mwingine ni Abdallah Mwaipaya. Dar es Salaam, Almasjid Taqwa inaenda kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 27 mwezi huu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo kutoka katika viwanja vya Mwananyamala anaripoti zaidi.
Tukiwa katika maeneo ya hapa Mwananyamala ambapo mashehe mbalimbali waliweza kufika, lakini moja kwa moja tunaye si mwingine ni huyu Sheikh ni Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti. Alitaka kuwahimiza Waislamu katika swala zima la kuweza kumswalia Mtume na kuweza kutoa kile ambacho atakachojaliwa. Tusikilize.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefarijika sana kwa kuweza kuitwa katika Masjid Taqwa. Na mimi niseme ndugu zangu ni Waislamu, wakati sio rafiki, na mimi kama mufti basi nichukue fursa hii vile vile. Nimefurahi kumuona kijana wangu Othman. Simama basi, simama salimia Waislamu. Simama. Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nilipokuwa njiani nakuja nikasema nimepata wasa huu, lakini nikapata wasa mwingine wa kuweza kukusikiliza. Ni bwana mdogo wangu ambaye biiznillahi taala Mwenyezi Mungu kampa kipawa kikubwa sana cha kuweza kufanya dawa mbalimbali. Waislamu tumswalie Mtume. Kwa hiyo nina imani kubwa katika hili swala la Imamu Suleiman litakwenda vizuri, na uzuri wetu Waislamu sisi tusiweke ubakhili katika swala zima la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, nimefarijika sana, asante sana.
Tukiwa bado hapo, tulipata kusikia ujumbe wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mstaafu huyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kuelekea tarehe 27. Je, ana ujumbe gani? Tumsikilize.
Mekaa wapi tena? Sioni vizuri. Miwani yangu bwana.
Oh, ipo bwana. Waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, kiukweli nimehemewa sana. Nilikuwa leo niende Marekani leo, lakini bwana Sheikh Suleiman huyu bwana ananongwa kweli kweli. Na ndugu yake Sheikh Michael hapa, Uthman Michael, akanipigia simu mzee wa Msoga, akaniambia mzee, tuna maulidi bwana ya kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nichukue fursa hii kuweza kuwasalimia kwa maamkizi mema, salamu alaikum. Unajua sisi wanasiasa tunapata wakati mgumu kweli. Unaweza ukajisahau hapo ukasema CCM oye, ikawa tabu, mheshimiwa kwema. Kwa hiyo tumeipata ratiba ya tarehe 27 ya kuadhimisha maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nikiwa kama mzee nimelipokea. Na kabla sijaondoka nitaacha namba ya kijana wangu Rizwani, mumpigie sawa? Mimi nishastaafu lakini yule kidogo iko vizuri vizuri. Nimefarijika sana kuona nimeitwa sehemu hii. Tushazoea kwetu kuwa majukwaa makubwa makubwa. Nimefurahi kuwaona vijana wangu Hassan na Hussein wamemswalia Mtume vizuri. Na Waislamu wanasema kizuri kula na mwenzio bwana. Si ndio ile aya yenu mnasema watasmu bihablillahi. Sasa mimi naiweka kwa kwetu Kikwere. Kizuri kula na mwenzio. Kwa sababu tukiwa na vitu vizuri katika masuala ya kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inaleta tija kwa Waislamu wengine. Mashehe tusichoke. Umma tuliokuwa nao kuna mitihani mingi. Kwa hiyo ukimwona mtu ameharibikiwa tusichoke, tuambiane. Bwana wewe njoo huku. Najua kwa mara moja hawezi kusikiliza, lakini kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, basi huyo atakuwa na la kwake huyo. Maana hata jiwe kuna wakati mwingine linasikia. Sasa huyo ni zaidi ya jiwe. Kwa hiyo tusisahau hivyo, na nimefurahi kumuona shehe wangu. Ile aya ya pili mimi ni umesoma katika kuswalisha, umesoma aya gani ile?
Ilikuwa Suratul Buruj.
Surat Wasamai zati Buruj. Kumbe sio haba, na mimi kitabu kipo bwana. Nikasikia aya moja naipenda, wala yahudhu ala ta'amil miskin. Tusisahau kwenye swala la maskini, ni ndugu zetu, tukiwastiri wale maskini mayatima, unakuwa sawa na kumvesha nguo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana. Sisi wastaafu tumeshastaafu, na huu mwaka wa uchaguzi wasije wakasema mheshimiwa alikuwepo Mwananyamala anaomba kura. Mimi niko msikitini, nimefarijika sana kwa hili. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, bariki amani ya Tanzania iendelee, wabariki Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, ili tuweze kutengeneza taifa letu vizuri. Tumwombee dua sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unajua kuwa kiongozi tabu. Sasa yule mama tu, sisi wengine tumetoka kwenye madaraka mvi kibao. Sasa mama kilemba tu, kwa sababu kipo kile hatuwezi kujua, lakini kuongoza taifa la Tanzania au mataifa mbalimbali. Nimemuona ndugu yangu Obama aliingia na nywele nyeusi, sasa hivi utasema unga, lakini ni kwa sababu ya majukumu ya kuongoza taifa. Asalamu alaikum. Lakini ndugu zanguni, tunaye Aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunamkumbuka kwa nembo moja tu ya kuweza kutuombea tujengewe msikiti pale, msikiti mkubwa sasa hivi pale tunaona, na mfalme. Na huyu si mwingine ni mheshimiwa. Yeye alikuwa sehemu yoyote akienda, kama kuna fursa ya msikiti, hasa kama hivi haujaisha, alikuwa anapenda kupiga chapuo, na yeye mwenyewe vile vile alikuwa anatoa. Kwa hiyo kwa uchache, kwa kidogo tumsikilize naye.
Naomba nichukue fursa hii niweze kushukuru Waislamu, wasalamu alaikum. Nani anacheka huyo? Nimekosea Sheikh Osman? Nimekosea? Pengine hata katika matamshi yenu tusilingane,
lakini vile vile
niseme tu kwamba nimeona ujenzi wa msikiti unaendelea hapa, na mimi niseme Sheikh Suleiman, nikitoka hapa mpigie Jafo simu, na vile vile nitaongea na Majaliwa ili aweze kutoa hata mchango hapa. Takibiri
hiyo ndio naijua kwenye Uislamu hiyo, kwa sababu ni fupi na imekwenda
sawa kweli kweli. Kwa hiyo niseme,
unapotengeneza nyumba ya Mungu, kwa sababu liwe kanisa liwe msikiti, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Si mnaingia mnaswali humo, si ndio?
Mbona mmenyamazia? Naomba tuungane katika hii. Punguza hata madhambi yako, uweze ukafahamu siku wala saa ya kuweza kuondoka kwa muumba wako. Naongopa ndugu zangu. Kwa hiyo niseme, wangapi wametoa sadaka hapa? Ah, kumbe kwenye Uislamu hamna kujionesha, si ndio? Mna bahati.
Ingekuwepo hiyo kama kwenye siasa yaani hapa ningeanza kumchambua mmoja badala ya mwingine, lakini
kwa kuzingatia taratibu za hapa, mimi niseme tu, toeni sadaka, zinafuta madhambi na mambo yanakwenda kama yalivyotakiwa. Na katika tarehe 27 mwezi huu,
katika kuadhimisha mazazi ya Mtume
sallallahu alaihi wasallam, huo unaniambia sasa, unanipa hata vile viaya. Unajua kuna wakati mwingine nataka nitoe andiko lakini nashindwa. Sana sana nafahamu bismillah na hiyo takbiri ambayo nimeitamka hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana. Mnaotoa toeni. Hizi 1000 moja mnazozitoa ni kubwa, lakini kuna watu wana uwezo zaidi ya 1000 hapa. Naongopa Waislamu, naongopa. Sasa unapomfanyia ubairi Mungu unataka ukatoe wapi? Lakini tukikutana kwenye ada kubwa kubwa huko za shule ni kubwa kweli. Ehe. Kwa hiyo Mheshimiwa Selemani na jopo lako zima, wewe mzee unaitwa nani? Omari Juma. Unafanana na jina la yule makamu wa rais Omari Juma. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Hebu simama kwanza hapa. Simama bwana. Njoo unisalimie.
Wewe ni mwenyeji wa Lindi.
Mmeshauza korosho? Bado? Ukiuza korosho lete sadaka hapa.
Naongopa ndugu zangu. Wewe shehe unaitwa nani? Hebu njoo, wewe unaitwa nani? Njoo hapa.
Ni lazima niwaambie ukweli. Na siku zote ukweli hutulika. Wewe unaitwa nani? Mohamed Salum. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwenye msikiti hapa wewe ni kama nani? Msaidizi wa nani? Wewe mhasibu na wewe umetoa sadaka. Una uhakika? Takbiri.
Ole wako usingetoa. Maana nyie wahasibu mnakaa kwenye kimgongo huku nyuma. Nasema wenzenu watoe, lakini nyinyi hamtoi. Hili ni jambo jema kweli kweli, ndugu zangu. Namshukuru hata yule mzee. Yule mzee ni mzee wa msikiti eh? We mzee ni mzee wa msikiti, si ndio? Ni nani? Wewe ni mgeni? Kwenye Uislamu hakuna ugeni ndugu zangu. Sema nimekuja kufanya ibada, lakini mimi ni mtu wa hapa hapa. Kwa sababu hata ukienda Marekani unakuta azana ni ile ile. Naongopa. Ehe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nia ya kuambia hivi na kuwainua hawa, tusifanye ubaidi kwenye dini ya Mungu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunaye Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili ambaye pia alitutoka katika mwaka huu huu wa Kiislamu. Tumsikilize Mzee Mwinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie nimefarijika sana, lakini kubwa zaidi ambalo mimi nitalisisitiza ni kwamba nyakati tulizokuwa nazo si nyakati za kusema unakimbia pakubwa kwamba kesho Mungu atakupa nafasi nyingine. Ndio maana nilishawaambia watu umri wangu umekwenda. Ndugu yangu Muislamu, uwe na mwisho mwema, na hili ndilo tunalong'ang'ania. Utafanya yote ya kufanya, lakini mwisho ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na hili ndio dua kubwa. Kuna wazee wenzangu ambao tayari hatujui safari yetu ni saa ngapi, tunafika wapi. Hilo ndilo kubwa katika maisha yetu.
Lakini hapa muda wangu umefika na umeisha. Kuna hawa baadhi ya wachekeshaji wenzetu ambao pia wapo katika imani yetu. Kwa dakika moja tunawasikiliza na wenyewe. Huyu wa kwanza anaitwa, la pili jina lake anaitwa Mwishehe, lakini maarufu kama Kingwendu. Naye alikuwa na haya kusisitiza tarehe 27 itakuwaje?
Kama kawaida. Halo. Leo nimekuwa na imamu karibu. Heno heno. Mbona raha? Leo napata raha duniani nikitoka hapa maombi. Unajua mimi imamu nilikuwa nataka kugombea ubunge, heno heno. Lakini yalinikuta makubwa. Basi sehemu hii ndio sehemu halisi ambayo ya kutoa malalamiko kwa viongozi wa dini tupate raha duniani. Ndugu yangu Muislamu, ukipiga dua ukitaka raha duniani, toa na sadaka. Nimejua sadaka ni inaleta vitu vingi, kwanza inaleta baraka kwa raha zako. Bwana. Kwa sababu ukitoa sadaka mambo yanakuwa vizuri. Sio unafurahi tu, imamu anaongea, anasalisha, maji yale hayajijileta. Imagine ukienda sehemu unaenda kununua maji kwa 500. Hapa unakuja free of charge. Toa sadaka kwa raha zako. Usitoke tu kunja umefurahi umefurahi, meno kama mijiti. Toa sadaka bwana. Osman Maiko tupo pamoja eh. Nikitoka hapa nataka dua. Siku peke yangu niko na bambo, bambo asalimie watu. Halo, akunishido. Mimi nimefurahi kukutana na Ustaz Selemano. Nimefurahi sana. Na hapa niko na Pembe, Pembe wasalimie kidogo Waislamu. Ah, salala. Yaani nifika mahala nimefurahi kupita kiasi. Ndugu zangu ni Waislamu katika kumcha Mungu, yani unamcha wewe, unamcha, yani unamcha, unamcha, unamcha mpaka unamcha tena.
Taratibu huko msikitini unajisahau kama huko vile kwenye nani hapo.
Hapo kwenye msikiti hawataki mfurugo. Ukileta mfurugo unapigwa kurujwani moja, alafu utaniambia itakatokea.
Kwani nimesema kitu kibaya hapa? Yani nasema nipo sehemu salama ambayo yani tukutane tarehe 27. Yani, lakini kubwa ni kwamba tumche Mungu jamani. Jamani tumche Mungu. Jamani Mungu huyu sijui mnanielewa. Salamu alaykum alai.
Sasa taratibu, kama ninavyokuambia, nimekusindikiza. Ukipigwa kurujuani hapa wewe, mimi sipo. Ndugu zanguni, inatosha Waislamu kwa siku ya leo. Kama nilivyosema, mimi naitwa Shafi Omar, msanii, lakini vile vile ni mtu ambaye nafanya kazi, najitolea kwenye hospitali moja hapo Sinza. Kidogo kidogo nimejaliwa nina vidigrii vyangu viwili ambavyo natembea navyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe hivyo. Nafanya kazi za kijamii sana, UMCs na mambo mengine. Kwa hiyo karibuni sana mashehe wangu. Popote mimi bwana ninapokutana na ndugu zangu, basi namba zangu ziko free tu. Unaweza ukaandika namba zangu, siku nyingine tukawasiliana na mambo yakaenda kama alivyotakiwa. Andika tu 0712 90 0712 90 67 90. Tigo ya 12 90 67 90. Ndipo hivyo. Kwa hiyo Maalim Imamu Sheikh Suleiman, ukiniita siku nyingine
Tutakuwa hiyo tarehe 27 tunakualika kabisa.
sawa, nitamshawishi na ndugu yangu Pembe tuje naye inshallah, tuseme inshallah. Na mtawashawishi na baadhi ya Waislamu wenzangu wengine wasanii, tutafika, tutafanya jambo letu. Hili jambo letu bwana, kwengine kote tunafanya, lakini mwisho wa siku sehemu ya mwisho ambayo unaenda tunakuja kumalizia ni hii hapa. Tutawekewa jeneza letu na tutaenda katika nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ambayo ya kujidai. Tunajidai sasa hivi hata baadaye, na ndio sehemu ya mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme nashukuru sana, karibuni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimesomea ushu. Ukisema ushu Kichina, utamaduni wa Kichina. Niko fiti. Kuna mchezo mmoja unaitwa Shaolin Shi. Kuna kitu kinaitwa chi, lakini pia Shaolin ni baba amemzaa mtoto ana uwezo kuliko baba mwenyewe ambaye imezaliwa Tai Chi Chuan. Ukisema tai, Sheikh Juma, ni ndege yule. Ukisema chi ni nguvu ambayo haipo kwenye kiuno wala kwenye kisigino. Takwambia siku nyingine inapatikana wapi. Ukisema chuan ni kuona mbali sana. Nini maana ya kuyasema maneno haya? Katika dawa zangu nilizozifanya, siku moja nilibahatika kumsilimisha mwana wa chuoni mkubwa wa mashurati. Amesomea China huko na Zambia, wenyewe wanaita Zambia China ndogo. Huyu aliiona nuru ya Mtume Muhammad na anafahamika kiserikali, ni mtu wa amani, ni mdau wa amani. Na hivi usoni pia kuna jambo la amani duniani. Yule bwana baada ya kumsilimisha, nilikutana na moja kati ya wanavyuoni akaniambia, katika watu duniani wanaoomba madua makubwa makubwa ni Waislamu, madua mazuri mazuri ni Waislamu. Yaani kila shekhe anamshinda mwenzie. Haya madua tunayoyasoma yamesababisha vitu vizuri vyote ndani ya nchi hii, vitu vizuri vyote ndani ya dunia hii wameshikamana navyo Waislamu.
Basi hata yule mwanachuoni mpaka kuvutwa ni zile dua tunazoziomba. Mapasta wakubwa, mapadri wakubwa, hata wachungaji wakubwa katika nchi, wahadhiri wakubwa wametokamana na wachungaji na maaskofu kina Imani Petro. Yani zile dua zinavuta. Kwa hiyo bwana, sababu ya kumleta hapa, wallahi mimi na watu wengi wanadhani si Muislamu, kumbe Muislamu mwenzetu. Nifahamu vizuri. Na hii ni neema, na watu kama hawa zama za Mtume Muhammad walikuwepo. Kwa hiyo Waislamu tuna kitu, Waislamu ndani yetu tuna kitu, ila Ibilisi mara nyingine anaweza akatuweka position tusionekane na kile kitu, lakini tuna kitu ndani yetu. Hata hao wasanii wakubwa wa kibongo wote ni Waislamu, ndani yao kuna kitu. Mfano, wangeacha music wangekuja katika dini pia wangekuwa na ushawishi mkubwa kwa umma mzima, na hata wakija huku hawakosi maslahi yao kabisa, isipokuwa hizi dua tunazoziomba zinafanya mambo, zinafanya mambo. Basi yule bwana mwenye mambo ya makomfu yake akanifundisha hizo lugha lugha kidogo, na mimi nikamfundisha mengi ya Mtume Muhammad. Sasa leo tunaye ndugu yetu Shafii, na haya majina ya Shafii yana siri nyingi ndani yake, yana siri nyingi, na hili tunajivunia kwa sababu zama za Mtume Muhammad, Mtume alikuwa na watu wa sekta zote. Alikuwa na matajiri, alikuwa na waandishi, alikuwa na waficha siri zake. Lakini kuna bwana mmoja inaitwa Kharbaku ibnu Amr Dhulyalaini. Huyu sifa yake ilikuwa ni mchekeshaji wa Mtume Muhammad. Ndani ya Qur'ani iko sura ya wasanii, Sheikh, inaitwa Suratu Shuara. Kuna Suratu Shura ya kushauriana na Shuara, wasanii. Mwenyezi Mungu ameleta sura hii kuongea mapema na wasanii, kwa sababu wasanii meseji yao inafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Mnasemaje? Na hao walimzunguka Mtume Muhammad. Tumecheka, tumeenjoy, lakini ile tarehe ya hadhara fupi msikitini tumeikariri tulivyoisikia kwa sauti ya Pembe, sijui Kingwendu, na hao pia ni Waislamu wengi vile vile ni Waislamu. Na kama utatuletea mzee mmoja, mashaallah, itakuwa ni kheri kubwa, itakuwa ni kheri kubwa. Lakini pia na Sheikh Hassan na Hussein wametia nuru ya hali ya juu msikitini. Haya yote muasisi wake ni Sheikh Suleiman pamoja na Sheikh Juma. Tungekuwa kule kwa vyama vyako vya siasa tungesema wapigieni makofi, lakini hapa msiwapigie. Hapa tutasema mashaallah, Allah wazidishie kila la kheri. Sheikh Suleiman tunakushukuru sana, alhamdulillah. Na mimi maksudi hotuba nikaifanya fupi ili tupate mambo kama haya. Kwa hiyo tuombeeni Mungu, wiki ijayo tutajua tunakuja na nini tena. Lakini mimi nitaka kusema zamani, haya maneno yangu ya mwisho, na Mungu anisamehe, kwa sababu zamani nilipewa takaza, ili neno la Kihindi, majukumu. Miongoni mwa majukumu nilopewa, kuna bwana mmoja anaitwa Salehe Seigoni na mwingine anaitwa Kebi. Hao walikuwa mapromota wa music, wameacha music. Saleh Seigoni akawa mtangazaji Radio Imani na TV Imani, na hata mimi ashai kuja kunirekodi akapeleka kipindi kule. Hawa walinipa jukumu wakasema, Sheikh Othman, mimi mfasaha wa zile dawa infiradia. Yani dawa infirad ni ile mtu mmoja mmoja mtaani, man to man. Mwenyezi Mungu kanijalia naweza kumtongoza mtu, kumshawishi mpaka nikaenda naye msikitini, hata awe jambazi. Sasa wakaniambia tunakupata kaza, tunaenda zetu Sinza, kuna kundi ya siku tatu. Kwenye hii kundi kuna Somali, kuna Diamond, tunaekania tukitoka na wao, wewe ukiwafanyia mudhakara watapata faida ya hali ya juu.
Na nimebahatika kutoka na baadhi ya wasanii mpaka wameacha kabisa muziki, nimepata bahati hiyo. Maana unaweza ukaangalia kwa sura nyingine, Sheikh Osman kajaje tena na JK msikitini? Muislamu hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Think before doing tawila mara. Sifa ya Muislamu kutizama mbele. Baada ya haya kuna maisha mengine. Ndugu zetu kama hawa lazima tuwasogeze karibu, tukiwatupa atatuletea nani? Nyie hamuoni hizi ni kheri zenyewe hizi. Wewe unapenda tu Diamond, laanatullah, ndio unapenda kusema hivi. Huu ni umma wa fikra, ni umma kwanza. Achana hao kina Diamond, wale waliokuwemo makanisani wale wenyewe wale ni ummati Muhammad. Mimi nafuatilia pamoja na ubize, nilimfuatilia mtu mmoja anaitwa Simwiti mimi anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito leo niliona klipu yake, nilifurahi sana, niliangalia taaliqat, comments. Zile comment za chini, yule bwana anajieti ni Nabii Isa, kavaa kanzu, lakini pia mke wake kamvalisha niqab, lakini pia na watoto wamevaa vizuri Kiislamu Islamu. Kwa maneno yake akawa ana promoti Uislamu japo haeleweki. Comment nilizofurahia chini, Mkristo mmoja alikomenti pale, Muislamu ukiamka asubuhi, soma gazeti, sikiliza redio, sikiliza taarifa ya habari, sikiliza president speech, usiendeende tu. Sisi ni watu wa kijamii, sio kwamba tukishamaliza kuswali tu yashaisha. Huu msikiti mnavyouona, hizi ni maktaba, ni ofisi ambazo Mtume aliziasisi kwa ajili ya kuifikia jamii. Uchumi ulitengenezwa msikitini, maisha yote, usanii, kila kitu vilitengenezwa msikitini, hata jeshi liliundwa msikitini. Hiyo amani tunaoihubiri ilitengenezwa msikitini. Usione misikiti tu kuswali kuondoka, haina maana hiyo. Basi Mkristo yule akaandika akasema, na kushauri Nabii Tito, umeshatuchafua Wakristo wenzio, umetosheka. Hiyo sekta ulioingia mbaya, hawa jamaa wana maskhara na dini yao, utachinjwa sasa hivi, badilisha gia, takbiri.
Allahu akbar.
Pale mwenyewe nikajiproud, Waislamu wanatisha. Ziko vurugu za machinga, maandamano, ziko vurugu za kisiasa, lakini vurugu za Kiislamu zinaheshimiwa. Watu walikuwa wakimwambia Kisra, nahnu nuhibbu al-mauta kama tuhibbuna al-haya, si tunapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda makafiri kuishi, lakini si ndio wadau wa imani. Kwa hiyo wasanii nimewalingania, na hivi sasa naanza kasi tena, na njia ya kuwafikia tunao Waislamu wenzetu. Mbona kina Somali kina acha Shekhe, nitajie yule bwana ambaye sati madhubuti Kalpi, mnamjua Kalpi? Aliimba nyimbo inasema imekaa vibaya bado haijatulia, naikumbuka. Huyu bwana mpaka India, mcha Mungu, alafu nia mili wake tena, akikuona umeweka zile nyimbo zake anakasirika. Ukiandika Kalpi, ni msanii mkongwe, mwimba muziki sana kabla hata kina Diamond. Sasa hivi ni dai, anavaa kama huyu bwana muda wote, yuko miezi minne, yuko siku 40, yuko tarjama na waidi. Alikuwa msanii. Si mna sasa ufikiri imetokea tu akaja? Haikutokea tu akaja. Sisi tulitengeneza connection mpaka kuwafuata kina Rais Fikra. Naomba niongee kama dakika 30, tusemeni inshallah. Yani wiki ijayo nitaongea. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.